Katika video hii tutazungumzia kuhusu maelezo ya kimsingi na tahadhari za usalama za virusi vya korona vinavyojulikana pia kama COVID-19. Je, COVID-19 ni nini? Ugonjwa huu ni virusi ambavyo kimsingi huathiri mfumo wa upumuaji kama vile mafua ama homa. Kwa kawaida, watu walio na afya nzuri hawako kwenye hatari kubwa ya kupata virusi vya korona, lakini wale wenye mfumo dhaifu wa kinga, magonjwa mengine sugu na wazee ndio wako kwenye hatari ya magonjwa mabaya ya kupumua kama vile pneumonia au bronchitis. Dalili kali zaidi zinaweza kuhitaji kulazwa hospitalini. Huenda watoto wasionyeshe dalili kali lakini wanaweza kuambukiza watu wengine virusi hizi. Dalili za kawaida zaidi za COVID-19 ni homa, uchovu na kikohozi kikali. Huenda baadhi ya wagonjwa wakawa na maumivu, kufungana pua, kutokwa na makamasi, maumivu ya koo au kuhara. Dalili hizi huwa ni ndogo na huanzia polepole. Ikiwa una matatizo ya kupumua au una joto nyingi ambayo haipungui, tafadhali wasiliana na daktari. Jambo kuu la kujua kuhusu virusi vya Nova Corona ni jinsi vinavyoenea kwa urahisi. Watu walioambukizwa wanaweza kuambukizana virusi hivyo kwa watu wengine. Maelezo yafuatayo yatasaidia kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Nawa mikono kwa sabuni na maji kwa angalau sekunde 20. Kwa mfano, kalili au imba ABC mara mbili. Jiepushe na kugusa uso wako kwa mikono isiyosafishwa, hasa macho, pua au mdomo wako. Funika mdomo na pua lako kwa kutumia tishu au sehemu ya juu ya mkono unapokohoa au kupiga chafya. Epuka kugusana na watu wagonjwa. Kaa nyumbani ikiwa wewe ni mgonjwa na ujitunze. Wasiliana na mhuduma wako wa afya ikiwa dalili zitaendelea. Safisha maeneo yanayoguswa mara kwa mara kama vile simu za mkononi, vijiko vya mifereji, vifaa vya jikoni au bafu na vitasa vya milango. Ikiwa unatumia mbinu za kawaida za kula kama vile kunawa mikono kwa pamoja na kula kwa mikono au kushiriki chakula, hakikisha umetumia maji masafi kwa kila muosho na ule kutumia vyombo ili viini kutoka kwenye mikono hadi kwenye chakula yako. Jiepushe na maeneo yenye watu wengi na udumishe umbali wa kutangamana. Hii inamaanisha kuwa umbali wa futi 6 kutoka kwa watu wengine. Je, karantini na kutengwa ni nini? Watu huwekwa katika karantini baada ya kutangamana na mtu mwingine mgonjwa. Lengo lake ni kufuatilia ugonjwa na kuzuia kueneza kwa watu wengine wakati wa awamu za mapema za ugonjwa. Watu wanaopatikana kuwa na virusi vya korona hutengwa hadi wasiweze tena kuambukizana. Kwa kuongezea kutengwa na quarantine, mamlaka ya afya ya umma inaweza kufunga shule, kughairi matokeo makubwa na kupendekeza kwamba biashara zitafanywa nyumbani katika juhudi za kuzuia uwezekano wa virusi kuenea katika jamii. Kiungo kwenye screen kitakupeleka kwenye orodha ya maelezo kuhusu korona kwa lugha mbalimbali kama inavyoonekana kwenye screen. Ikiwa hutaona lugha yako na una wasiwasi unaweza kuwa mgonjwa au umegusana na mtu ambaye ni mgonjwa, wasiliana mara moja na mtoa huduma wako na matibabu na uombe mkalimani.